Rikapapamaya sarabushanda.
Taratibu ni hivi, ngoja nikwambie ili muelewe, niwape concept ndogo muelewe. Ni sawa walivyoanzisha vyama vingi. Tulikuwa na chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Baadaye 1992 tukaanzisha vyama vingi. Wale waliotoka Chama cha Mapinduzi wakaanzisha vyama vya Kafu, Chadema na nini. Ulishawahi kuwaona wanakuja kudai mali walizoziacha CCM?
Mhubiri huyu anapotoka, ni kweli ni kama pana haja ya vile vitu kubaki kuwa vya kanisa. Mimi niliyeng'atwa na nyoka wengi, niliyekatwa katwa na mapanga mengi mwilini na rohoni, napenda ndugu yangu Makonda, unapofanya maamuzi haya na busara hii ikuongoze kutatua jambo hili. Nimepigia sana kelele haya na nitaendelea kupigia kelele sana haya. Jambo hili unapoamua likuongoze, ni kwamba katika sheria ya kanisa kumiliki mali zilizo ama uongozi wa juu kumiliki mali zilizo chini ya kanisa la mahali fulani, kituo fulani, kuna sheria inayotaka mchungaji na watu wa kanisa lile waandike barua kukabidhisha mali za kanisa lile kwa bodi ya wadhamini wa kanisa hilo. Hapo ndipo mali hizo huwa na uhalali wa kuwa mali za kanisa tajwa, ambalo baadaye inaweza likazidai kama mchungaji huyo atakuwa anahama kwenye dhehebu hilo.
Mali ni ya
Baba mchungaji, mimi ni mlokole mwenzako hapa, naomba tunene kwa lugha kwanza.
Rika papa maya sarabushanda. Anyway, mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu Paul Makonda umesema wewe na huyo mchungaji mtanena tu kwa lugha kwa pamoja, baadaye mtapata jibu la uelekeo. Awali ya yote nianze tena, nirudie tena kukupongeza kwa uthubutu ambao kwa vyote vile inawezekana utakuwa ni moja utakao kumeonyesha njia na wengine wataanza kugusagusa, ingawa tunafahamu wengi wao watafanya ili waonyeshe wanaweza, lakini haitatoka ndani ya mioyo yao. Wengi watakaowaona wataanza kuibuka ibuka sasa, kwa sababu wewe Makonda ni mtu ambaye ulikuwa tayari kuanza hata kama kwenye nafasi yoyote ambayo ulikuwa unapewa, ungekaa siku moja au masaa, lakini hawa wenzetu watakaoanza kuona sasa ni watu ambao watakuwa wanashughulikia matatizo mengi huko, akiwa anaangalia fulani anajisikiaje, nimegusa cha nani hapa. Sitaki niingie huko sana, nataka nigusie ili swala la huyu mchungaji kwamba mtamwomba Mungu na nitoe mwongozo wa kimungu ikiwa mliponena kwa lugha hamkufanya hitimisho la jambo hilo, ama mlilifanya sawa na hiki ninachokiongea ama tofauti na hiki ninachokiongea, ila nasema mwongozo huu ninaotoa ujue ndio ufunuo wa Roho Mtakatifu ambaye umetaka tunene kwa lugha rapa shanda bobori kaya saka ura bobori kataya. Lugha zenyewe nadhani wote tunafahamu ni za kimjini mjini tu, za waleta wazungu akasema ndo kunena kwa lugha. Kwa sio shida, ni mtu yoyote anayeweza kunena anaweza akainena, lakini hiki ninachoongea hapa ni ufunuo wa Roho Mtakatifu, ufunuo wa Mungu wa milele.
Ambao ukiamua hivi utapata baraka sana hapo baadaye, na ukiamua tofauti ya hivi, hayo yatakuwa moja kati ya mambo yatakayofuta wema wako mwingi. Kwa nini wakati mwingine huwa tunadili na kuweka sawa kuanzia makanisani? Kwa sababu kanisa ndio roho ya uongozi wowote wenye haki. Ikikosekana haki, kukifanyika dhuluma makanisani ama sehemu za kufanyia ibada, ujue dhuluma itatapakaa mahali pote duniani na watu hawataona, hawatajua dhambi ni nini, ubaya ni nini na wema ni nini. Ndo hatua iliyopo sasa hivi. Mtu kila analofikiria kufanya anajua ndo haki, ndo sheria, ndo jema. Hafikirii mwingine anaumia kiasi gani, anadhurumu kiasi gani, anaonea kiasi gani. Sasa dunia ilipofika, mtu analotaka kufanya, nilikuwa naangalia hata kwenye mtandao, mtu anayeamua kutembea uchi kabisa haoni lina madhara gani. Mtu yuko kwenye harusi yake amevaa nguo, yuko uchi kabisa, makalio uchi uchi, hajavaa nguo ya ndani, kaziba tu kidogo hapo, yuko kwenye, yani dunia sasa inaamini kila mmoja anatakiwa aishi anavyotaka. Lakini mimi nikiwa mhubiri, najua mhubiri ni regulator. Wakati watu wanasema tuache tuwe tunavyotaka, mhubiri anasema hapana, mtakuwa Mungu anavyotaka. Sasa niweke vizuri hiyo lugha ya mkuu wa wilaya, niweke vizuri lugha ya mkuu wa wilaya ambayo anasema, ameweka mfano mmoja, akasema mengi, lakini mimi niweke vizuri hii lugha yake ambayo anasema vyama vya siasa zamani ilikuwa CCM. Vyama vya siasa mwaka 92 vilipoamua kujitenga havikuchukua mali ya CCM. Hapo nataka uamue ukiwa unafahamu mambo mawili tofauti. Jambo la kwanza, pana tofauti kubwa ya mali zinazokuwa za chama na mali zinazokuwa za kanisa kwa namna zinavyopatikana. Mali zinazokuwa za chama zinaweza kutokana na michango ya wanachama ama akiba ya chama ikapata ile mali ikaitwa ya chama. Lakini mali ya kanisa wakati mwingine mwingi hutokana na mtu mmoja ambaye ananunua kwa jina lake ama hata kwa jina la kanisa, kwa sababu sasa huyo mhubiri ni kwamba wakati aliponunua uwanja alinunua kwa jina la kanisa. Mhubiri huyo anapotoka, ni kweli ni kama pana haja ya vile vitu kubaki kuwa vya kanisa. Mimi niliyeng'atwa na nyoka wengi, niliyekatwakatwa na mapanga mengi mwilini na rohoni, napenda ndugu yangu Makonda, unapofanya maamuzi haya na busara hii ikuongoze kutatua jambo hili. Nimepigia sana kelele haya na nitaendelea kupigia kelele sana haya. Jambo hili unapoamua likuongoze, ni kwamba katika sheria ya kanisa kumiliki mali zilizo ama uongozi wa juu kumiliki mali zilizo chini ya kanisa la mahali fulani, kituo fulani, kuna sheria inayotaka mchungaji na watu wa kanisa lile waandike barua kukabidhisha mali za kanisa lile kwa bodi ya wadhamini wa kanisa hilo. Hapo ndipo mali hizo huwa na uhalali wa kuwa mali za kanisa tajwa, ambalo baadaye inaweza likazidai kama mchungaji huyo atakuwa anahama kwenye dhehebu hilo. Narudia tena, Ndugu yangu Paul Makonda, utakapokuwa unafanya maamuzi ya kama hujafanya na kama umefanya tofauti na haya, huu ndio mwongozo wa Roho Mtakatifu na Mungu utakuongezea thawabu kwa Mungu kwa mengi unayoyafanya, lakini pia unaweza ukaja kuyafuta. Najua kwa sehemu kubwa ndio mnafanya, lakini wakati mwingine mnaangalia angalia jambo hili, nitamgusa ni nani? Yale ambayo hamwezi kugusa, mmoja walio juu yenu, kikweli mnatumia nguvu yote. Huwa naweka mfano kwa sababu najua ulipokuja Mbeya jambo la Mbarikiwa ulifanya kama haujui, huoni mabango na hauna taarifa zozote. Sijui kama kuna namna ulifanya Mbarikiwa akapata hii nafasi ya kupumua siku mbili hizi, sawa, lakini kama sivyo, basi kwa uwazi ule kama unavyohangaikia kero za watu hao wengine wazi wazi, basi la Mbarikiwa lenyewe liruka. Hii ni ishara kwamba kuna mengine ambayo nadhani yakiwa ya wenyewe huwa mnawaacha wenyewe waue mbele ya macho yenu, waharibu, wadhurumu, waonee, waumize na hamna la kufanya. Anyway, pamoja na hayo taendelea kukupongeza walau kwa hayo machache unayothubutu. Narudia neno hili ya kwamba mali ili iwe ya kanisa. Hebu someni hizo sheria mnazo huko. Mali ili iwe ya kanisa, hata mchungaji wa mahali fulani atakapotaka kuhama, inatakiwa yeye na baraza lake na uongozi wake la mahali lilipo kanisa waandike barua ya kusema sisi kanisa fulani tulio mahali fulani tunakabidhi mali yetu kwa kikao chenye watu 1, 2, 3, tunakabidhi mali yetu kwa kanisa hili lililotufunika mama, au kwa bodi ya wadhamini wa kanisa hili, na kuanzia leo ziwe mali zitakazosimamiwa na kanisa na bodi ya wadhamini, au ni mali halali ya kanisa hili ambalo tumelikabidhi kwa barua hii. Hiyo sheria inataka hivyo. Na kuhakikishia ndugu Paul Makonda ya kwamba kinachofanyika mpaka maaskofu na wachungaji kunyang'anya maaskofu na waangalizi sio na nini takataka nyingi huko, kunyang'anya mali za watu wanaotoka chini yao, hapawi na barua yoyote inayoonyesha waliwakabidhi zile mali. Na hata ziko mali ambazo anakuwa alinunua mchungaji au kiongozi aliyeanza pale kwa gharama zake na hata kwa jina lake. Kwa inakuwepo tu ni kakibao kamewekwa, ni sawa na nyumbani kwa mtu kwa muda na wakodisha mahali pale, anaandika kibao hapa ni kanisa, au kwenye baa, tayari hiyo baa au ukumbi, baadaye muje mseme tunanyang'anya kwa sababu paliwahi kuandikwa jina la dhehebu letu. Hiyo ni dhuluma. Na niweke vizuri kumbukumbu kwamba, na najua dhuluma yenyewe inachagua nguvu ya mtu. Dhuluma yenyewe inachagua nguvu ya mtu. Nadhani kuna watu wametoka toka EAGT wameanzisha kanisa lao fulani ambalo wameshapatia usajili. Taarifa nilizo nazo nilizoambiwa wale wanaosajili makanisa yasema makanisa yote tutayasajili kwa spidi kubwa isipokuwa Mbarikiwa tu. Anyway, sasa hivi mtakuwa mnanisajili kwa ajili ya nini? Mkiamua kusajili sajirini. Nadhani wako watu watakuja kufaidika na huo usajili, lakini msipotaka acheni tu. Kwa sababu sasa hivi mtanisajili kwa ajili ya nini? Kwamba tumetoa sadaka mtoto, ndipo sasa Msajili. Kwa hiyo sasa hivi hata msiposajili, mkisajili ni nyie tu. Sasa hivi naona usajili unatoka kama njugu. Unatoka, wasajirini tu hao. Wasajirini, yani wasajirini kasoro mimi nadhani usajili wangu mimi ni kifo, ni mateso. Ila mumeniua, mmenitesa, mmeua mwanangu pasipo hatia yoyote. Nilikuwa ndiye rafiki yenu wa kweli nayeweza kufichua ubaya wenu au kusema ubaya wenu ambao mbele unaweza ukawa na madhara kwenu na vizazi vyenu. Hiyo mmeniita ni adui na mmekusudia kuwa adui mpaka mwisho. It's okay. Anyway, sicho nachotaka kusema hapa. Nachosema hapa ni kwamba kuna haya mnayonyang'anya nyang'anya watu majengo kwa sababu wamehama dhehebu, ni kwamba kuna sura pia zinaangaliwa. EAGT wengi wamehama, wameanzisha hilo kanisa AGGCI, sijui kitu cha aina hiyo, lakini kwa utaratibu kama huo huo wa huyo mchungaji, na hisi kanisa la Mwaisabila pale halijachukuliwa na EAGT, wakati limepita kwenye mkondo wa EAGT, hata kama kule nyuma lilianzia pengine TAG likaja likapita kwenye mkondo wa EAGT, sijui kwa sababu Mwaisabila na Kulola walikuwepo siku nyingi, miaka mingi sana. Lakini nahisi kanisa la Mwaisabila Mbeya halijachukuliwa kwenda EAGT, ila nimeona wengi, nimeiona migogoro mingi. Mimi nilishauri kwamba kanisa haya yakigawanyika, iwe utashi wa mtu aliyegharamika pale kuacha zile mali au kuondoka na zile mali, kwa sababu kimsingi anaye kuwa responsible mnaita, anayekuwa ndiye mwenye uchungu, anayekuwa ndiye aliye chanzo cha zile mali kupatikana, kuwepo. Hata kama watu walitoa sadaka, walitoa baada ya kupata huduma na kujidhabihu kwa yule mtu. Kwa zile mali kimsingi haziwi za dini, zinakuwa za yule mtu, ndiye atakuzifanyia maamuzi kihaki, kiutu. Shupazeni shingo kwa namna yoyote kwamba sheria iko juu ya haki, iko juu ya utu. Amukungumbuka. Lakini zile mali zinakuwa chini ya yule mtu, kwa sababu cheti na jina la dhehebu haliwezi peke yake likakusanya watu wakatoa sadaka na michango. Kama sivyo, mkaliweke mahali baharini au msituni jina la dhehebu, au sokoni au kilabuni, liwekwe tu jina la dhehebu pale, alafu lijenge jengo jina la dhehebu, likusanye watu jina la dhehebu, ndipo baadaye walete mchungaji ambao anasema utatulindia na kutuangalizia hizo mali, utakapoondoka utataka mali zetu. Nakusihi sana na anakwambia ndugu Paul Makonda, kama utafuata sheria, tena si sheria kabisa, tafsiri ovu ya sheria, mfano wa hii aliyoongea huyu mkuu wa wilaya kwamba unahama na mali, mtavuna laana kwa kushiriki dhuluma ya watu wenye makusudi mabaya. Nimetoa ushauri huo na vyovyote itakavyokuwa, namaliza kusema amukungumbuka. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu Atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa ama afaaye katika Bwana tangu sasa pate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, mhukumu wa haki, Mungu mwenye nguvu, yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.